Mmoja wa mashahidi wakuu katika kesi ya mauaji ya mwandamanaji Rex Masai amejiondoa kwa kuhofia usalama wake. Akizungumza na runinga ya Citizen, mamake marehemu Rex Masai alielezea wasiwasi alionao kuhusu hatma ya kesi ya mwanawe, akidai kuwa huenda kuna njama ya kuficha ushahidi. Rais wa chama cha mawakili nchini LSK Faith Odhiambo amemsuta mkuu wa mashtaka ya umma kwa kudai kuwa mashahidi hawajajitokeza, akimtaka aweke mikakati ya kuhakikishia usalama wao. Naarifiwa taarifa hiyo, Safin Achieng' Ouma anaitayarisha. Nafikiri taarifa iko tayari, hii hapa.
Ni zaidi ya mwezi mmoja tangu kijana Rex Masai auawe kwa kupigwa risasi na wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi wakati wa maandamano yaliyoongozwa na vijana kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Tunakutana na mamake mzazi Gillian Munyao, donda la kumpoteza kifungua mimba wake lingali linauma, akielezea alivyogutushwa na ripoti kuhusu kifo cha Rex.
Mali walishukia huko 680 wakiteremka chini ndio alipatana na hii maandamano sasa vizuri, tear gas ikiitwa tear gas. Sasa ile kukimbia, huyo askari akamshoot. Hata kwa hiyo clip utaona ni mtu wa wanne wakikimbia, alikuwa nyuma.
Mamake marehemu Rex anadai kuwa kulikuwa na njama ya kuficha ushahidi kuhusu kifo cha mwanawe kutokana na jinsi mwili wake ulivyoshughulikiwa.
Kulikuwa na ka opening kwa left thigh. Nikamwambia aka kitu kadogo ndio kameua mtoto wangu. Akaniambia hapo ndio risasi imekwama, risasi iko ndani. Daktari mwenyewe akakuja akafinya. Akaniambia unaona hako ka kitu kagumu ni risasi na tukubali kutoa. Because police already washafika hapa na wakachukua statement.
Licha ya hakikisho hilo kutoka kwa daktari, mambo yalibadilika siku ya kufanyia mwili upasuaji.
So unajua mimi kwa akili yangu najua venye niliacha mtoto yuko hivyo. Kumbe walishatoa risasi kitambo.
Aidha, anasema kuwa safari ya kupata haki imerefushwa na kujiondoa kwa shahidi mkuu aliyetarajiwa kusaidia katika uchunguzi wa kifo cha Rex.
Mtu yote anajaribu kuongea story ya Rex anazimwa. Unapata mtu yes ako willing kutoa hiyo ushahidi, but anasema what next? Mimi ndio nitafutwe, watupwe kwa rewa wasipatikane. Unapata hata wazazi kama ni mtoto wako anajua ushahidi hatatoa.
Kulingana na chama cha mawakili nchini LSK, baadhi ya mashahidi wamekosa kujitokeza wakihofia usalama wao.
The kind of cases we have gotten, most of the people have now that challenge that they cannot come forward. I was quite disappointed by the statement by the Director of Public Prosecutions, because he should be giving statements instead of throwing his hands up and saying there's nothing he can do. He has an independent constitutional office and he cannot come and tell the people of Kenya that he's helpless. He should rack his brains and find solutions. How does he support these families to ensure that their statements can be taken, to also press the director of DCI to ensure that they carry out proper investigations, that if some of these families need witness protection, that they ensure that the same is offered.
Huku viongozi wa kisiasa wakiendelea na mikakati ya kutuliza joto la kisiasa nchini, familia za wale waliofariki kutokana na mauaji ya kinyama wakati wa maandamano wamesalia na majonzi na kitendawili cha iwapo kilio chao cha haki kitasikizwa. Safin Achieng' Ouma, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nairobi.